11,500. Mazao ambayo yanazalishwa katika kata hii ni kama ifuatavyo. Zao kuu sana kwa upande wa chakula ni mahindi, nafuata mpunga, nafuata mtama, ulezi kwa uchache sana. Lakini pia tunayo mazao ya biashara ambayo yanalimwa kwenye kata hii. Zao kubwa sana sana ni korosho, inafuata ufuta, inafuata mbaazi na kwa uchache sana kunde. Lakini pia jiografia ya kata hii bado inazo fursa nyingi sana. Tunayo miti ambayo inavunwa kwenye vijiji mpaka timba ambazo zinaletwa na serikali. Lakini pia tunao wanyamapori ambao tunawatunza, wapo kama ndovu, simba, japokuwa wanaonekana tu kwa wakati fulani. Tunao nyati, lakini pia nao wanaonekana kwa wakati fulani. Lakini pia kwenye kata hii upita mfereji mkubwa sana, mfereji wa Rufiji ambao moja kwa moja unaenda kutia kwenye bahari ya Hindi. Lakini pia tunayo mifereji michache midogo midogo kama mfereji wa Mbondo ambao unakwenda kutia kwenye mto gani?
Mkuru.
Huu hapa katikati
Wanaoita Kiato.
Kwenda kutia kwenye mto Kiato, na Kiato inaenda kuchanganya kwenye mto Mkurwe. Lakini matatizo ambayo tulionayo kwa sasa kwenye kata hii ni juu tu ya mawasiliano, hasa kwa upande wa simu. Nina hakika kwa juhudi ya serikali ambazo sasa zinafanywa, tatizo hili litasaidia kuondoka. Lakini kwa sasa tatizo hili limekuwa kubwa sana sana. Lakini katika huduma za jamii, kila kijiji ukiondoa tu kijiji cha Nakalonji tunazo zahanati. Ukienda Chindedenge pale kuna zahanati, Naimba kuna zahanati, na hapa kuna zahanati. Na kijiji cha Nakalonji jitihada zinafanywa, tunayo pale bati 80 ambazo zinatumika kwa ajili ya kujengea hiyo zahanati. Lakini pia mheshimiwa mbunge aliyopita aliwahi kutoa mifuko 40 ya sementi na wananchi pale wamefyatua matofali karibu 10,000. Kwa jitihada ya kuanza pale tayari msingi ushajengwa, bado tu serikali ya halmashauri ya wilaya imepanga karibu milioni 30 kwa ajili ya kuanza kwa ujenzi wa zahanati. Kwa hizo ndio huduma za jamii. Lakini kwa upande wa barabara, kwa mwaka huu tu, kwa sababu kumekuwa na mvua kubwa, lakini kwa wakati uliopita barabara zote zilikuwa zinapitika. Nashukuru mhandisi wa maji, mhandisi wa ujenzi alikuja, tukaenda kuangalia pale panapotea matatizo, na wameahidi watafanya matengenezo, marekebisho baada tu ya mvua hizo kuisha. Na mawasiliano ya barabara kutoka hapa mpaka Nachingwea, baada ya jitihada za wataalamu TANROADS wamesha dhibiti ile sehemu ambayo ilikuwa na matatizo na barabara inapitika. Na kutoka hapa kwenda Kilimorondo ambako ni makao makuu ya tarafa ya Kilimorondo, kuna sehemu inaitwa kwa Nyota, pale pameharibika sana, TANROADS wamejikita hapo, na tatizo hili sio muda mrefu litakuwa limekwisha. Kata hii ya Mbondo tunakabiliwa sasa hivi na mbu. Wilaya ya Nachingwea ni tarafa, ni kata ya 4 kwa tatizo la mbu toka muda mrefu. Lakini jitihada zinafanywa za kuhakikisha kwamba kila mtu analala kwenye neti, na tumewashawishi wafanyabiashara kuleta neti kwa wingi, na wamejitahidi wameleta neti. Kwa hiyo malaria kidogo imepungua, lakini kwa sasa kwa sababu ya ukubwa wa Na uzazi imepungua na wazazi na vifo vya wazazi vinavyotokana na ujauzito. Naweza nikasema kwa miaka miwili iliyofika hapa sijapata kesi ya kifo cha mzazi ambaye amefariki kwa kujifungua. Wote wamejifungua salama, ila matatizo tu yapo kwa kijiji cha Midenga na kijiji cha Nakalonji, kwamba pale sasa kama kuna mama mjamzito amepata ujauzito, japo mwanzo uchungu, lazimika kutembea umbali wa maili 3 kufuata zahanati iliko. Hilo ndio changamoto ambayo sasa hivi nadhani halmashauri najua na jitihada zinafanya kwa ajili ya kuhakikisha pale Nakalonji kuna zahanati ambayo wananchi wanaweza kupata huduma kwa urahisi. Kuhusu usafiri hatuna matatizo. Usafiri tunao. Kuna wafanyabiashara wameleta mabasi yao muda wote ule. Unaweza kuondoka leo hapa Mbondo ukafika Dar es Salaam leo hii. Tofauti kabisa na zamani kwamba ukiondoka hapa mpaka uipata Dar es Salaam unaweza kuchukua mwezi. Lakini kwa sasa unaondoka hapa leo asubuhi unafika, unaona mabasi yanakwenda Dar es Salaam, unafika. Tena kwa kugombaniwa wasafiri na wafanyabiashara. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu. Na kwa upande wa elimu nashukuru kwamba kila kijiji kina shule ya msingi, na kwa takwimu ambazo nimezipata nimezisikia, lakini bado nimeagiza mratibu wa elimu kata niletee. Kwa maelekezo ya mratibu wa elimu kata amesema uandikishaji wa wanafunzi wa darasa la awali tumevunja rekodi kwa kata nzima. Lakini pia uandikishaji wa wanafunzi wa kwanza darasa la kwanza nao umevunja rekodi. Tunayo sekondari ya Kukwa ambayo mwaka tulikuwa na wanafunzi 70 kwa kidato cha kwanza, na mpaka ninapozungumza hapa tuna wanafunzi watatu tu ambao hawajaripoti. Nao taratibu zimefanyika kuwafuata kwa sababu ni safiri, na taratibu hizi zimepitia mahakamani kwa sababu watu tulishapeleka mahakamani. Mahakama sasa ndio imeamuru watafutwe hao wanafunzi ili waweze kuwahi sekondari. Ni kama pale walimu wameridhisha pale sekondari, japokuwa kuna upungufu mkubwa sana wa majengo hasa ya kulala walimu. Na sisi kwenye kata tumejipanga, tumepanga odisia mwezi wa tatu tarehe 28 mwezi wa tatu kupitia kwenye ushuru wa mazao kuna milioni 3,650,000 ambazo zenyewe tunataka tuanzie na kujenga nyumba ya mwalimu kwa viwango. Labda tukianza kujenga angalau kwa msingi, serikali labda inaweza kutupa msaada. Kwa hiyo ni jitihada za kata kuhakikisha kwamba angalau wale walimu ambao wanahangaika mmoja wapo waweze kupata nyumba. Walimu wanafundishika, na pale tuna bweni gumu. Bweni ile tumechukua tu madarasa kama mawili hivi, wanalala wanafunzi wa kike. Baada ya kuona kwamba pale walipopanga kijijini kule wanakuwa na maadui mengi, kwa hiyo tukaona tuwakusanye kwa pamoja ili waweze kukaa pale kuondokana na hao maadui, hasa kwa upande wa wasichana. Kwa hiyo tumeweka pale wasichana wanalala, na wazazi wa hao wasichana wanajitahidi sana kuleta chakula kwa ajili ya kula, na wanakula milo yote ile. Asubuhi wanapata uji, mchana wanapata chakula na jioni wanapata chakula. Tatizo la maji kwa pale sio tatizo kubwa sana, kwa sababu ile shule imekuwa karibu sana na mto Rufiji, mto nani Wenkuru. Kwa hiyo swala la maji kwa wanafunzi sio tatizo, na kuna tanki pale limejengwa, maji haya yanavunwa ya mvua. Kwa hiyo swala la maji kidogo linakuwepo kwa kipindi kile cha mwezi wa 9, lakini sio tatizo kubwa sana. Walimu wanajitahidi sana kufundisha,